Makamu Askofu, nimerejea tena mezani kwako kutaka kujua kitu gani kinafanya kanisa la leo linakuwa kwenye kukosa maadili ama mmomonyoko wa kimaadili ni kitu gani?
Ya, naweza kusema tu sasa hivi ukiangalia hata Upentekoste ulivyoanza ulikuwa na nguvu sana.
Mm. Mm.
Sasa nikijua kanisa lilivyokuwa kule Igale lilivyokuja Upentekoste, ambayo walikuwa na nguvu sana.
Mm.
Ya, huwezi kuingia na dhambi ndani, utaanguka tu. Lakini leo hii ndio hilo hilo kwamba kuna kundi mbili. Ukiangalia ile nilisema mwanzo juu ya agano la Mungu na Adamu, ambayo alitengeneza makundi mawili, kanisa, kundi baya na kundi zuri, au giza na nuru.
Mm.
Ndio pale iliamuliwa. Wale wanakuwa kwenye mbegu ya yule mwanamke, wale ni nuru. Wale wanakuwa hawaingii kwenye mbegu, wale ni giza. Ni watu tu tunaongea rafiki zetu vile wanaona na kuona, haina shida. Lakini shida ni tarehe. Sasa leo hii ukiangalia yale makanisa saba ya mwisho Yesu alivyoyaeleza kwenye Ufunuo wa Yohana pale, lile la mwisho lile ni Laodikia, na ndiko aliyosema kwamba kuna Wakristo vuguvugu.
Kwenye Ufunuo wa Yohana. Mhm.
Maana yake vuguvugu, anasema heri ungekuwa moto au heri ungekuwa baridi. Sasa vuguvugu ni kama vile maji ya moto na maji ya baridi tunavyochanganya unapata ya kiasi.
Mm.
Ukristo kwa sehemu kubwa ndivyo pale ndio alikuwa anaelezea mambo kama hayo, kwamba mambo ya giza yameingia ndani ya, na haya mambo ya nuru haya nayo mengine yameenda kule. Kwa hiyo hapa ameacha uvuguvugu sana. Ndio Ukristo tulio nao leo hii, kwa sababu shetani saa zote ukiangalia hata vita hivi sio Hamas ni nani Mungu awe Mungu, ndicho kinachofanya. Sasa hii uovu unaingia katika kanisa, dunia inaingia katika kanisa, wengine wanapinga, lakini ndivyo Mungu amesema.
Mm.
Tumeona mitindo ya kwaya sasa hivi, uchezaji utafikiri disco. Ndio maana wengine wanaona kama tunafanya disco tu kama kawaida, lakini kuna melody zake, kuna tune zake kwa baadhi tu. Leo ukiangalia hii history, Mungu huwezi ukamwimbia kwa mtindo mwingine mwingine. Wengine mpaka singeli hii inaimbwa kanisani.
Singeli imeingia kanisani.
Inaimbwa.
Ile ni sahihi kweli askofu?
Mimi sisemi chochote kwa hili, lakini mimi sitaki singeli kwa.
Kanisani kwako.
Hamna hiyo kitu.
Eh?
Tunataka tune ile kwaya zinaimba tune zinazofanya.
Mm.
Sio tu si mengine.
Kwa singeli kwako askofu hutaki.
Hamna. Hamna.
Si anamwimbia Mungu.
Mungu gani? Mungu ana tune yake. Mungu ana melody yake. Wewe ni kama Mungu, ni kama unamcheka, ni kama huwezi kumwambia. Najua hii itakosolewa na wewe, lakini mimi kwangu nataka nifanye mambo fulani kwa ajili ya Mungu.
Mm. Mm.
Wengine wafanye tu, haina shida.
Lakini kwako hakuna.
Hapana, kwangu hapana, si. Kwa hiyo wao waendelee tu, wala wasinipinge mimi. Lakini na mimi sitawapinga, lakini mimi kwangu hiyo napinga.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo unawashauri nini Wakristo hususan vijana ambao ndio wanaingia kanisani hususan kwenye Upentekoste kwa sasa hivi?
Yeah, yani tulikuwa tuna Jumapili hii tulifanya sisi ile upatanisho, ni sikukuu ya upatanisho. Tunaifanyaga mambo yale upatanisho kwenye kanisa langu.
Kwenye kanisa lako. Mm-hmm.
Ile just ile kanisa la mahali pamoja, si dhehebu kila mtu mchungaji.
Kanisa la mahali pamoja.
Mimi nafanya ile la kanisa nafanya pale
Upatanisho aina gani huo makamu askofu?
upatanisho. Tunakumbuka siku ile ambayo Kristo alipoingia patakatifu pa patakatifu katika mbingu ya mbingu, yani heaven of the heavens.
Mm-hmm.
Maana mbingu ya mbingu huelewi kitu gani?
Mm. Mm.
Heaven of the heavens. Ile mbingu ya pili ile ni sio mamoja, ni mawili.
Mm.
Sasa ile alipomimina damu yake patakatifu pa patakatifu, ambapo hapakufanywa na mkono wa mtu, maana yake hilo ni jambo la mbinguni.
Pale ndipo Mungu anasema sasa dunia inaweza kuja kwa Yesu. Lakini unapokuja kwa Yesu, ndio maana nilikuwa naangalia pia video moja nasema mimi sitamwacha Mungu.
Mm.
Maana mtu mmoja wa porini huko amesema lazima ubadilike, umwache huyo Kristo. Akasema nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, hatarudi nyuma.
Mm.
Yaani sasa unapokuwa unarudi nyuma kidogo kidogo au unapiga makitango, ile ni sawa sawa tu una step back.
Mm. Na kurudi nyuma.
Yes. Sasa wengi wana step back. Wako akina Gema, Dema, tunasoma akina Dema walikuwa watumishi na Paulo, lakini baadaye wakasema Dema ametuacha duniani. Kwa wapo waliotuacha duniani, lakini wengine hawajaenda duniani kule, wamo humo, lakini wamekwenda duniani.
Si ni hatari hiyo sana, Makamu Askofu Dr. Nsajigwa? Mtu yuko kanisani lakini kumbe zamani alishapotea.
Wengi tu wamefanya hivyo. Wengine wanaacha tu, wanasema nilijifanya nimeokoka, nilitaka nioe binti wa kirokole kwa sababu watoto waliokoka wazuri. Sasa amejifanya tu na yeye. Kwa hiyo kama hatuna roho ya kutambua roho nyingine, mtaingia kwenye mayo.
Mm.
Sasa hiyo familia zingine zinaharibika.
Mm.
Kwa sababu kulikuwa na udanganyifu, mtu anamfuata au binti anamfuata kijana aliyokoka, baadaye mrubuni, sema bwana, mimi nilikuwa nadanganya tu, sina.
Kijana.
Sasa si mnaigiza tu.
Mm.
Sio ile Kaole group, lakini mambo mengine utafikiri tuko kwenye mfumo wa Kaole group, kuigiza tu ambayo hufanyi sio.
Yeah. Hatari sana.
Ni hatari sana. Kwa hiyo lazima Mungu atusaidie karama zake zile.
Mm.
Karama zitende kazi kabisa sana. Sasa mchungaji aweze kuona hali ya mle.
Mm. Mm.
Naombea sana wachungaji wengi wawe na karama ya kutambua roho. Ni karama ndogo kuliko zingine, maana nasema takeni karama kubwa, lakini hiyo ni ndogo.
Mm. Mm.
Lakini taka mchungaji kitu kidogo ni vizuri sana.
Mm. Nashukuru sana Makamu Askofu Dr. Nsajigwa Mwaisaka.
Amen.
Ila umenitisha sana Makamu Askofu, kwamba mtu anaingia kanisani lengo lake aoe tu ama kuolewa, afu baada ya hapo si anajeruhi sana sasa.
Yes, wapo tumeona kesi hizo. Yanajeruhi sana, vijana wameacha wokovu, wengine wamepotea.
Mm.
Nashangaa. Ni ngumu sana.
Mungu akusaidie.
Mungu atusaidie. Ndio maana tunaomba, tunalia. Sasa Mungu amekukabidhi hao kondoo, halafu anakuta utatoa hesabu gani?
Mm. Kwa macho ni muhimu sana, macho ya rohoni sasa.
Macho ya ndani ni muhimu sana sana, ni muhimu sana.
Maana mwingine atazama macho ya mwilini haya anachoona.
Macho ya mwilini yatakupoteza tu. Kuna kipofu.
Kwa hapa macho ya rohoni ndio yanatakiwa.
Yes. Kuna kipofu mmoja aliomba kabisa, Mungu umeniokoa, sitaki kuona. Ni hivi hivi.
Hataki tena kuona.
Anasema nisije nikakukosa.
Hatari.
Kwa hiyo yako mambo haya tunasikia.